Praise oh daddy, I'm gonna sing for you. Oh, in every situation, oh daddy, I'm gonna sing for you. Oh, nitakuimbia baba, nitakusifu tu. Oh, kwa kila vyovyote tu, nitakusifu tu.
Kelele mpaka afike hapa na atakuwa kubarikiwa. Mara ya kwanza, mara ya pili, pigia Yesu shangwe na nderemo. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you.
Amen. Amen.
Ningeomba kwa heshima kubwa, ninapenda sana kuabudu. Wakati tu tunaingia kwa kipindi hicho cha kumwagia mafuta mtumishi wa Mungu Amani, kuna kitu ninaaminingi mimi kivyangu, and I believe this, ya kwamba kuabudu ndicho kitu cha maana sana kwa mtu ambaye anamwamini Mungu aliye hai.
Thank you, Jesus. Yes. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa kuabudu Roho wa Mungu hushuka.
Yes.
Ibada hii tunafanya haichukui zaidi ya lisali moja, na ibada hii haitarudiwa kesho. I beg on you, on behalf of our beloved son Amani, mkubali tufanye ibada ambayo itafurahisha Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kufanya ibada yenye itafurahisha Mungu ni kufanya ibada imetoka kwa roho yako. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingi watu wamewahi fanya ibada mbele za Mungu ikakosa kukubalika. Kuna mtu alikuwa anaitwa Kaini na kuna mtu anaitwa Abel, walifanya ibada pamoja, lakini ibada ya Kaini hakuifanya ikiwa imetoka kwa moyo wake, so haikumfurahisha Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa maana huyu tunamwagilia mafuta leo, ibada hii hairudiwi baada ya miezi ama baada ya miaka. Atateuliwa leo kuwa pastor, wakati mwingine atakuwa senior pastor, atakuwa reverend, aturudingi chini. Bwana asifiwe.
Amen.
So ningependa praise and worship munisaidie tu kwa nyimbo mbili tatu za kuabudu Mungu.
Yeah, Jesus.
Na heshima ni wewe,
Na uweza ni wewe,
oh, ni
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe,
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo. Mungu wa Eliya. Mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi pia nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Nao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akatoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, wakaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili neno litimie lililonenwa na Bwana kwa mjumbe wake nabii, akasema, kutoka Misri nilimuita mwanangu.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapa ningeomba ukae kidogo. Hapa tunaona maandiko inatuambia kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na ningependa nihubiri haya mahubiri kwa dakika 5 kwa sababu leo kunazaliwa kitu kigeni katika madhabahu haya. Ningependa uandike kwa moyo wako na ukawe na hii habari ya kwamba kila wakati kunapozaliwa kitu kigeni ama kitu cha baraka kuna kuanga na opposition power. Na ningependa ujue ya kwamba kama umemwagiliwa mafuta, siku ile ulipiga magoti ukamwagiliwa mafuta, kuna level mtu anaingiaga, na hiyo level si mtu anapendaga kujiingiza, ni hiyo mafuta umemwagiliwa. Mafuta huwa inavuruta vitu nyingi. Saa hii ukimwaga mafuta hapo nje, umwage tu mafuta hapo, ukimwaga mafuta kwa highway, gari huanguka, inaweza zikaanguka. Bwana asifiwe. Mafuta yenye uko nayo kwako ukitoa hapo nje umwage hapo nje kwa mlango yako, wewe mwenyewe inaweza ikakuumiza. Mafuta inatusaidiaga kupika chakula, lakini the same mafuta ikiweza mwagikia nguo yako inaweza ikafanya hiyo nguo isiwahi toka, ile uchafu itapatwa nayo. So nilikuwa nataka kuongea kuhusu mwito wa Mungu na mafuta. Mtu yeyote ako na kipawa ama mtu ako na mafuta ya Mungu, kabla hatujamwagia mafuta hapa, so wakati huu anaitangwa na Mungu. Amani si leo amekuwa pastor na si leo atakuwa pastor. Yesu Kristo kabla hajazaliwa, kitabu cha Mathayo chapter number 2, tunaona wakati anazaliwa nyota yake ilionekana kwa mawingu.
Sijaona mtu mwingine ama nikasikia mtu mwingine alizaliwa usiku, watu wakaona nyota wakasema, na hii inaonekana imetoka Kiambu kwa hospitali. Kwa hivyo kwenye amezaliwa mtu huyo ako Kiambu ni mtu mkubwa. But surprisingly, kwa maana aliyekuwa anazaliwa ni mtu mkubwa, mwana wa Mungu. Wakati Yesu alizaliwa alionekana nyota yake ikitembea kwa anga, lakini na ilipoonekana, wakati nyota ya mtu inaonekananga ya uhubiri ama uchungaji, haionekanangi tu na wale watu wazuri. Wale mamajuzi waliona nyota, na pia Herode alijua ya kwamba kuna mtoto amezaliwa na ako na kitu cha maana ndani yake. Bwana shangwe na nderemo! Haleluya! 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 Yes. Bwana asifiwe sana. Ningependa kwa heshima kuu, hayo mengine hatujui, lakini kanisani hapa tunajua ako na huduma ndani yake. Angalia mwenzako, mwambie hiyo ingine hatujui. Venye tunajua ako na huduma ndani, kwa sababu anachukuaga speaker, anaenda town anahubiri akiwa peke yake, si wakiwa watatu, na hiyo ni huduma. Anahubiringi kwanza mahali hata mimi sijawahi kuhubiri. Town pale ndani. Hiyo ni neema Mungu amempea. Ningeomba kwa heshima uketi. Tutasaidia na maji, tutaweka kwa besheni. Tutamuosha miguu na mikono. Sababu ya kumuosha miguu ni kwa sababu ya mahali ametoka, safari zile ametoka. Tunamfanya mtu mwingine. So tukimuosha miguu tutazibariki. Kila mahali atakanyagisha atakubarika. Bwana asifiwe. Na kwa sababu mimi ni nabii na mimi nakumwagia mafuta nikiwa kwa ofisi ya unabii na huduma, I believe that ya kwamba kila mahali atakanyanga unabii utakuwa unamtetea. Bwana asifiwe. Ningependa hiyo utaweka mafuta. Okay, thank you. Fungua hiyo maji. Hii maji imetakaswa na imeombewa. Siweke tena yote. Wachungaji, kujeni upande huu. Naomba uniwekee hiyo maji hapo chini. Bibi ya Amani, karibia hapa. Mama ya Amani, karibia hapa. Tuna mafuta. Nataka utuongeze maji hapa, maji ile ya chupa iko hapo ndani. Thank you. Mama ya kina Amani ni ameenda. Hi. Thank you. Sister yake yako karibu hapa, sister ya Amani. Ongeza maji. Yes, uharakishe. Tunamuosha mikono kwa nini? Kwa sababu hii mikono atainua juu, atabariki na atalaani. Bwana asifiwe. Unasikia hapo, si kubariki tu mpaka kulaani. Kilaani kitu italaanika, kibariki itabarikiwa. Wachungaji, ningependa muinue mikono yenu juu. Kanisa inueni mikono juu, elekezeni kwa hawa. Ningependa kwa dakika mbili nimpe Mrs. Amani.
Hello.
Hii inaongea kama iko na corona. Punguza sauti. Nataka nimpe Mrs. Amani, simama juu na miguu yako. Ningependa nikuulize
Two.
kama umekubali Amani amwagiliwe mafuta awe mchungaji.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Kwanza kitu ya kwanza namshukuru Mungu kwanza siku ya leo nina furaha sana kwa sababu ni siku ya kipekee, ni siku ya ajabu sana. Tena ni siku yenye hatutawahi iona na hatujawahi iona.
Ikipita leo inapita, hatutaiona tena.
Amen.
Ndio ninakubali kwa sababu amepata ndoto siku nyingi sana. Amepata ndoto akiombea watu akipona. Amepata ndoto akifanya miujiza. Na hata kuna siku moja Mungu alimpea maono akiwa kwa kiti. Na Mungu akaachilia nguvu na moto katika vitanga ya mikono yake.
Amen. Pigia makofi mazuri. Akiitwa usiku akafanye huduma, utamkubalia aondoke akahubiri Injili? Akitumwa Garissa akae miezi 5 akahubiri, utakubali aende? Hapo unasema tutaenda na yeye. Kwani wewe akiitwa Kitale akae miezi 2, utakuwa peke yako huku? Si munaenda na yeye? Bwana asifiwe. Na wewe kuwa pastor si kumaanisha sasa umekuwa uende kabisa ati unajificha kwa neno. Okay. Unalala nje unasema ukipigiwa simu uko wapi? Niko huduma. Kama ni huduma muende wawili. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Sister yake kwa sababu ya familia. Kuna jambo lolote linaweza zuilia, mpeane huyu kwa ofisi ya uchungaji.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana kwa siku ya leo, maana siku ya leo tulisubiri sana kwa muda na inafikia. Tunashukuru Mungu. Amani before azaliwe, Mungu alitembelea mama akampatia unabii na akamwambia atazaa kijana na huyo kijana ataitwa Samsoni na atakuwa mtumishi wa Mungu.
Wapi makofi mazuri ya Samsoni? Haleluya. Amen. Kwa hivyo kwa niaba ya familia, wewe ni mshahidi, anaweza akamwagiwa mafuta aingie kwa ofisi ya uchungaji.
Kwa ndio. Ndio.
Thank you. Barikiweni na Mungu awatetee.
Amen.
Naomba mketi. Kwa kanisa, kuna mtu anaweza zuilia. Wale wachungaji wako hapa na wale washirika wako kwa hii nyumba. Kuna mtu anaweza akazuilia, ako na sababu ya kuzuilia Amani asiteuliwe akawe kwa ofisi ya uchungaji. Ati yeye. Oh, hapo sasa Amani ameshikilia roho hivi. Hapo ndipo anatokeaga kamtu kako huku. Nimekataa. Kwa nini? Ni yake. Lakini Mungu ni mzuri, amekuwa na heshima kubwa na amelinda kazi yake. Bwana asifiwe. Tusimame juu kwa sababu ya maombi. Mchungaji Jeffrey, angalia upande huu Amani. Kiti yake iangalie upande huu. Naomba utoe viatu. Jehovah, God of Isaac, God of Jacob and God of Abraham, you are the supreme God. Hapa duniani na huko juu mbinguni, you are God Almighty. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Jehova, wewe ambaye huu unamwagilia mafuta watumishi wako na wachungaji, nimekuja mbele zako nikiomba msamaha wa dhambi ya kanisa na dhambi ya kila mmoja yuko katika nyumba hii. Forgive us, O Father God of Isaac, God of Jacob and God of Abraham. Tunaelekea, tunanyenyekea miguuni pako Mwokozi wa neema. Kama kanisa, Bwana, tukitubu dhambi za kila aina, tusamehe Mwokozi wa neema, tusamehe Mungu uliye hai, tusamehe Mungu uliye mbinguni. Ulimwambia Musa, wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ulisema Jehova ya kwamba jina lako litajwe kwa mzaha ama litajwe kwa bure. Jehova, ikiwa kuna jambo linaweza simama mbele yako, linaweza likazuilia dhabihu hii kubarike, forgive us, O Father. Forgive us, O God. Forgive us, Jehovah. Tusamehe Mungu wa Israeli. Tusamehe Mungu uliye hai. Tusamehe Mungu wa mamlaka. Inawezekana kuna mmoja wetu ametenda dhambi ya madhihaka machoni pako. Jehova, ukatuondolee dhambi za kila aina na makosa ya kila aina. Tusamehe zile dhambi tunajua na zile hatujui. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Inaweza kuwa imesimama mbele yako Bwana, dhambi ambaye anamwagiwa mafuta. Tumetubu dhambi zake kutoka azaliwe mpaka jioni hii ya leo. Ukamuoshe hapa duniani na akaoshwe mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Jehova, nimeyashika mafuta kwa mkono wangu, mimi mtumishi wako mdogo nabii.
Wewe umeonyesha ya kwamba mimi ni mtumishi wako kwa sababu ya kunitumia kwa njia ya miujiza. Jehova, ninasimama mbele ya madhabahu yako nikiitana kwa kiti chako cha enzi. Umewahi itwa na ukaitika Jehova. Nimewahi kuita na ukaitika. Ninakuita dakika hii Jehova. Nimewahi kuita wakati kuna kiangazi ukaniitika wakati nimeangaziwa na mambo. Nimewahi kuita wakati nimekosa njia ukaniitika Bwana. Ninakuita tena leo ukaniitike Mwokozi wa neema. Thank you Jesus. Thank you Father. Ninaitana kwa ofisi ya kiti chako cha enzi kuliko na makerubi na maserafi, pale ambapo uketiko Jehova, ukaita malaika Jehova Nisi wakawe washahidi wa ibada hii. Nakaribisha uwepo wa Roho wako, nakaribisha damu iliyomwagika msalabani Yesu Kristo. Tunafanya ibada hapa duniani ikafanyike huko juu mbinguni. Tunamwagia Amani mafuta hapa, akamwagiliwa huko kwa kiti cha enzi. Tunaamini sio leo amefanyika kuwa mchungaji, bali ulimfanya mchungaji akiwa kwa tumbo ya mama yake. Jehova, ninakulilia mimi mtumishi wako, ikiwa kuna jambo linaweza likasimama mbele yake la kuzuilia akubaliwe kwa ofisi hii, Bwana ukamuondolee. Na ni kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina. Tunabariki mafuta haya mara ya kwanza kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mtakatifu. Tunaibariki mara ya pili kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Tunaibariki mara ya tatu, isiwe mafuta ya vita, isiwe mafuta ya umaskini, isiwe mafuta ya kudharauliwa na kuchekelewa, iwe mafuta iko na nguvu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Jehova Mwokozi wa neema, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye mamlaka. Kumbuka ibada ile nilifanyiwa pale na mtumishi wako Joshua. Wakati alinimwagia mafuta kwa kichwa changu, aliniambia nikibariki utabariki ukiwa mbinguni, watu wakiwa washahidi. Wakati aliniosha miguu alisema amebariki nyayo zangu, mahali nitasimama nitakubarika. Ninaenda kufanya hivyo hivyo kwa Amani, Mwokozi wa neema. O God of Isaac, God of Jacob and God of Abraham, ninakuomba nikakubalike mbele zako na mbele ya kiti chako cha enzi. Ukagawe roho wako akawe juu ya mtumishi huyu mdogo. Umtetee wakati wa usiku, umtetee wakati wa mchana, wakati wa giza umpiganie, wakati wa jua umpiganie, wakati wa mvua umtetee, wakati wa jua umpiganie. Oh my God! Thank you Jesus, thank you Father. Tunamuosha na maji haya. Bwana wa mbinguni, ikiwa kuna jambo amewahi kanyagishwa, ikiwa kuna maagano ya mahali amezaliwa, mahali ametoka, kupitia kuoshwa na maji haya, Bwana wa mbinguni, tumemtakasa na mwili wake wote. Kutoka leo ofisi hii anaingia, hakuna laana za kwenye amezaliwa, hakuna maagano ya kwenye alitoka yatamfuata ama kumzuilia. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nabariki maji haya kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Wewe ndio first born wangu. Huyu ndiye nilimwagia mafuta wa kwanza. Sasa ni mkubwa wa huyu. Nani alikuambia uketi? Si usimame tu tumfanyie kijana huyu ibada. Simama uchoke. Si ulikuja kwa sababu yake? Siku ya kuni ni ya kuni. Bwana asifiwe. Siku ya kuni ni ya kuni. Unasikiaje ukioshwa? Kwanza unaoshwa na pasta. Thank you. Muoshe mpaka kucha. Imetosha na wewe. Si ulikuwa umeoga tena? Hiyo imetosha. Panguze vizuri miguu yake.
Jamuosha mikono. Mikono hiyo ikiwa imewahi shika kitu chochote kimelaaniwa, tumeibariki leo. Na hiyo mikono itapata pesa. Na hiyo mikono itaponya wagonjwa. Semeni amen. Inua mikono yako juu, sema itawezekana. Sema itawezekana. Wakati wote ukiinua hiyo mikono kukiwa na vita, vita isimame. Wakati wote ukiinua hiyo mikono kukiwa na njaa, njaa ifike mwisho. Wakati wote ukiinua mikono kukiwa na vita kwa familia, familia hizo zikawe na amani. In Jesus name. Hallelujah. Amen. Tampanguza mikono hiyo. Mahali kwingi wanamwagilianga pasta mafuta na bibi yake, si ndio? Lakini hapa kwa sababu mimi ofisi yangu ni ya unabii, nitamwagilia Amani, lakini tutabariki nyumba pamoja. Bwana asifiwe. Nyinyi wawili si manabii, wewe ndio nabii na wewe ndio pastor. Bwana asifiwe. Lakini huyu atakusaidia kwa maana tutawabariki, baraka mtabeba pamoja. Inawezekana kuna mtu atajiuliza, mbona huyo hajamwagiliwa mafuta vile huwa watu namwagiliwa kule kwingine? Mimi niko kwa ofisi ya unabii na ni vizuri kujielewa. Daudi alimwagiliwa mafuta peke yake, si ndio? Yes. Naomba ukapige magoti. Nataka tubariki mavazi ambayo atakuwa anafanya nayo kazi. Natoa hapo ndani. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana Mtakatifu. Semeni amen. Jehova, tunakuinua, tunakutukuza, tunainua jina lako takatifu. Mavazi haya tumeyatakasa kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana Mtakatifu. Yatakapovaliwa na mchungaji huyu ambaye tunamwagilia mafuta siku ya leo. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Oh, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Oh, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Ni wewe. Utukufu na heshima ni wewe.
Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe.
Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe.
Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Karibu, karibu dakika moja.
Mweleze tu ukiwa na yeye. Ni ya kazi gani? Unajua wewe? Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe.
Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Oh, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe.
Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Na utukufu na heshima ni wewe.
Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Jehova, ninakushukuru Mwokozi wa neema. Kila mtu naomba asimame, na ikiwezekana karibieni hapa kwa madhabahu, kwa sababu tuko pale ambapo ni hapo sasa. Karibieni hapa kwa madhabahu kwa dakika moja. Ningependa umwambie Mungu kitu kuhusu Amani kwa upendo mkubwa kama ushirika wa kanisa. Mwambie Mungu kitu kuhusu Amani. Pray for her, pray for him. Muombee tu ombi kidogo, mwambie Bwana mkumbuke kwa ofisi yake, kumbuke katika huduma yake, kumbuke katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Thank you Jesus, thank you Father. Yes Jesus. Yes Father. In Jesus name we pray. Kila mtu inua mikono yako juu, elekeza kwa Amani. Jehova, wewe ni jina lako uliitwa na Moses siku moja, akakuuliza wewe unaitwa nani? Ukamwambia wewe ni wewe uliyekuwa, wewe ndiye uliye na wewe ndiye utakayekuwa. Ulimwambia hakuna siku hata moja utabadilika. Haubadilikangi Mungu wa milele, haubadilikangi Mungu wa mbinguni. Ulikuweko, wewe ndiye uko siku hii ya leo, na wewe ndiwe utaishi milele na milele. Kwa ofisi hii hii, mchungaji wako, mtumishi wako Nabii Elijah alikuita wakati manabii walikuwa wanadharauliwa, wakati manabii walikuwa wanachinjwa na mfalme, wakati manabii walikuwa wanauawa, Jehova ukashuka kutoka mbinguni ukiwa kwa moto. My Father, my God, you never change. Haubadilikangi Mwokozi wa neema. Wewe ni Mungu uliyekuwa na Eliya, wewe ni Mungu uliyekuwa na Moses, na wewe ni Mungu uliye pamoja na Isaia hapa. Wewe ni Mungu utakayekuwa na Amani siku zake za maisha. Jehova, uliitwa baharini na ukafanya kuwe na njia kwa sababu ya mafuta yako ilikuwa juu ya Moses. Uliitwa ukafanya Yeriko ianguke chini kwa sababu ya mafuta ilikuwa na Joshua. Uliitwa siku moja na Danieli ukafanya moto ikose nguvu, ukafanya simba waingie kwa fasting. Uliitwa na Shadraka, Meshaki na Abednego ukalazimisha moto kukosa nguvu.
You are the same God up to date. And you will never change, O God. Na kwa sababu ya mafuta haya, Jehova, mtumishi huyu wako ninamuordain jioni hii ya leo aingie kwa ofisi ya huduma ya Injili. Jehova, vile uliwatetea manabii na mitume na vile umewahi nitetea mimi mtumishi wako, ukamtetea na huyu. Kanisa, tumebariki mafuta haya kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amen. I anoint you as a man of God. Ninakumwagia mafuta kama vile Daudi alivyomwagiliwa mafuta. Enda ukawaponye wagonjwa, enda ukawahubirie wale wako na shida, wakafunguliwe na wakawekwe huru. Mawimbi hayatakubeba, Jehova atakuongoza. Anointing iliyokuwa ndani ya Samuel ikaingia ndani ya David, ikaingia ndani yako mafuta ya Mungu, na uwepo wa Mungu ikawe juu yako usiku na mchana. Mtu aseme amina. Nimebariki kichwa hiki kikaishi na ufunuo usiku na mchana. Chochote Mungu atakufunulia kisisahaulike. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Leta mikono. Ninabariki mikono hii kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Chochote mikono hii itabariki kibarikiwe. Chochote mikono hii italaani kikalaanike. In Jesus name I pray. Nabariki miguu hii kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Namfungulia huyu huduma, miguu hii mahali popote itakanyaga, akubarike usiku, akubarike mchana. Miguu hii pale itakanyagisha kwa sababu ya huduma, huduma ile ikafaulu na ikasimame. In Jesus name. Sema amen. Inueni mikono juu, elekezeni hapa. Jehova, tunakushukuru, tunasema ni asante. Uinuliwe kwa sababu wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Kumewahi kuwa na miungu mingi, lakini wewe una nguvu kuliko miungu yote ya dunia hii. Jehova, Roho wako akawe juu ya mtumishi huyu Amani. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana Mtakatifu, nimekugawia anointing mahali utasimama ukahubiri Injili, Injili ikakubariki. Hakuna mtu kwa maisha yako atakayechukua jiwe akurushie. Hakuna mtu atakayesimama kwa maisha yako akulaani ulaanike. Nimekufungulia kibali ambacho hakitashindwa na milango ya ibilisi na milango ya shetani. In the mighty name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Kupitia mafuta iliyo juu yangu nimekufungulia milango ya nje ya Kenya na hapa Kenya ya baraka. Kwa jina la Yesu Kristo, zote tuseme amina kanisa. Mara ya pili sema amen. Kanisa sema amen. Mara ya tatu sema amen. Mara ya nne sema amen. Mara ya tano sema amen. Mara ya saba sema amen. Nimembariki mara ya mwisho Amani. Nimebariki huduma iliyo juu yake. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Yeye pamoja na familia yake iitwe familia imebarikiwa. Sema amen. Karibu hapa bibi ya Amani, apige magoti nyote wawili. Kwa maana tuko na wachungaji hapa wengi, tamkabidhi mchungaji mwingine atatuombea, ataombea hii familia. Ondoa hiyo. Wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe. Nimebariki bibi ya mchungaji, ukampe kibali Bwana ya kusimama na mafuta haya ya Mungu, akawe kama Esther ambaye alitetea wana wa Israeli. Familia hii isiwahi gombana kwa sababu ya ibada ama kwa sababu ya Injili. Ndani ya hawa wawili kusiwahi onekana mtu mwingine ataingilia hii boma. From now henceforth, Jehova uwatetee waweze wakawe mfano mzuri katika mahubiri yao na katika injili yenye watafanya. Nimewabariki hapa duniani, wabarikiwe kule juu mbinguni. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba tumeamini.
Si hawa ni bibi na bwana? Mumekubali wabarikiwe? Si useme wabarikiwe. Sasa mimi nimesema kusikue mtu mwingine katikati yenu. Amen. Kwa sababu wewe haujaniletea mtu mwingine, umeniletea huyu. Na wewe hukuniletea mtu mwingine, nilijua huyu. Tuko pamoja? Sawa. Mimi kesi yenu nikiitwa nitasema niwajua nyinyi wawili. Huyo mwingine nitamruka juu simjui. Bwana asifiwe. Yes, simameni juu. Ngoja kidogo. Kuja mchungaji. Waombee baraka.
Tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu, Alfa na Omega, tuwashukuru jina lako na kuliinua na kusema ni asante. Ukiwa mbinguni kwa kiti chako cha enzi tumeshuhudia ukiwa pamoja nasi. Wapendwa wa Mungu wa majeshi, Jehova Mtakatifu, vile wameweka magoti kwa madhabahu haya, Mungu wetu na Baba yetu Mwenyezi Mungu, waonekanie, wapiganie, watetee, watunze, wajali, wahifadhi. Hii ni jamii ambapo ni kazi ya mikono yako my Father. Nimetabiri baraka ni kwa sababu ya maisha yao, vile wamechukua hii nafasi nzuri ya kuamua wakutumikie Bwana. Mungu wangu na Baba yangu, wabariki mjini, wabariki kijijini, wabariki kaskazini, magharibi na hata kusini, Jehova Jireh, wasije wakapungukiwa na chochote katika maisha yao. Mungu wangu na Baba yangu ukiwa mbinguni, my Father, yoyote atakapoteta na wao, Baba utete na yeye. Yoyote atakapowabariki ukambariki Bwana. Yoyote atakapowanyoshea kidole cha lawama ukawatetee, maana wewe ni Mungu usioshindwa, Mungu wa majeshi. Mungu wangu na Baba yangu, wewe ni mwema, kama vile Baba unatenda kwa wale wengine, hawa usiwapungukie Bwana. Nimetamka baraka ni kwa sababu ya hii jamii, hakika uwainue na ukawatende mambo mema. Mtumishi wako mahali popote atakapokusimama kuhubiri injili yako Mwenyezi Mungu, kibali, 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 asije akapungukiwe na chochote, asije akawa na upungufu wowote. Mungu wangu na Baba yangu, ninaamini kwamba mbinguni kwako hakuna dustbin yoyote. Sikia na utende, maana wewe ni Mungu wa neema, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Tumpe mchungaji mwingine. Mchungaji karibu. Ombea watoto baraka hawa. Hawa wabarikiwe. Wabarikiwe tukiwaona raundi nyingine tunastuka. Kwani hamsemi amina?
Mwenyezi Mungu, ninashukuru kwa sababu umeileta siku hii ya amani na ya baraka kwetu sote. Wamuona kijana ambaye umemuinua kuwa mtumishi wako, na asante kwa sababu atatenda kazi hii kwa uaminifu na kwa uongozi wako wa Roho Mtakatifu. Na asante kwa sababu pamoja na mkewe watakuwa pamoja, utawaunganisha hata wawe na moyo wa amani na baraka na upendo katika kazi yako. Wasiwe watu wa kurudi nyuma wakiona uvumi wa dunia hii, lakini wewe utawaongoza kwa uaminifu. Asante kwa sababu siku hii utaileta iwe ya baraka katika maisha yao, na watoto pia wasipungukiwe, hata vibali zote watoto watainuliwa kwa utukufu wako. Asante kwa sababu u pamoja nao kwa siku ya leo na kwa baraka zako. Amen.
Haya, pigieni Mungu makofi. Akiwa mchungaji sasa, mchungaji rasmi. Karibu sana. Muamshe akiwa mchungaji sasa, mchungaji rasmi. Makofi mazuri, makofi, makofi, makofi. Haleluya! Haleluya! Wapi shangwe na nderemo? Shangwe na nderemo! Haleluya! Haleluya! Ngoja kidogo. Sasa ninajua kuna watu wanapenda huyu kabisa, they love this man. Kuna watu wanampenda huku, ama hakuna watu wanampenda? Na kuna zawadi zenye mmekuja nazo zake. Haleluya. Ninajua mnampenda na mnampenda kabisa. Na kuna zawadi zile mmemletea. Haleluya, simama hapo. Leo ni siku yako. Hata leo hatujaitiza sadaka hapa kwa sababu leo ni siku ya amani. Hata sisi kanisa sadaka tutaweka hapo. Haleluya. Ama ni aje? Tuwekee mfuko hapo. Ningeomba.
Nzuri, ngome imara, Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu li ngome imara. Tunasherehekea kweli. Ai, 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 ai. Hebu fanya hivi kwa Yesu kama unasherehekea jamani, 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 jamani. Haya, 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 haya. Haya, haya. Oh, tunasherehekea na siku ya leo. Jina la Yesu ni ngome imara. Ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Jina la Yesu ni ngome imara. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Cheza kwa Yesu tena. Cheza kwa Yesu tena. Haya, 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 haya. Cheza kwa Yesu tena. Haya, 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 haya. Haleluya. Sasa ni wakati sasa tunafika. Sasa hapa tuna mafuta ya Mungu. Keki tumepewa, imeombewa, tumebakisha nini? Kufanya nini? Mafuta Mungu amekumiminia. Fanya kazi ya Bwana. Kuna milima na mabonde, lakini aliyekuchagua atakushika mkono. Haleluya. Wimbo moja jamani ya keki. Hatujafika kata. Ngoja ngoja kwanza tuandae jamani, ndio tuanze. Ati? Haya. Kwa kazi ya Mungu ufanye kwa moyo mmoja. Haleluya. Ukiongozwa na nani? Na Mungu na Roho wake Mtakatifu. Haya. Sasa congratulations Pastor Amani. Na yenyewe ni peace. You look peace. Even in the work of God, be peace to all people. Yes, hallelujah. Sasa bila kupoteza wakati, mimi sasa hapa nataka mi siongozi nyimbo. Tuko wengi na tunafanyanga hizo nyimbo za keki. Sasa mimi nikiendelea nataka nyimbo sasa. Hallelujah. Hey. Ai! Asi? Nataka tusikanie hii kitu. Hallelujah. Kata. Hebu ngojeni kidogo. Hii ni keki sio ugali. Hii ni keki sio ugali. Hii ni keki. Hii ni keki. Hii ni keki sio ugali. Haya. Au! Wanamwaga mate. Tuendelee. Haya. Wamwage kabisa. Wamwaga mate, wachungaji wamwaga mate.
Cheza hamutapata.
Wasipocheza hawata.
Cheza sasa, cheza kidogo, cheza sasa ili mukule.
Cheza, cheza, haya, cheza tena, cheza tena.
Msipocheza mutapata.
Ai, wachungaji wameza mate,
Wachungaji wa meza
ebu watazameni wote, wagoje sasa, muro unakuja, wagoje sasa, wapewe sasa. He, enyewe hata mimi na meza mate, semeni mate. This is a very delicious cake. He. Tuwekee keki hapa. Tumegoja kupenda sana, kugoja sana, tumegoja.
nipewe yangu ili niende, nipewe yangu kumeingia.
Ngoja kidogo, ndio inakamu, ndio hii sasa inakamu. Tunaanzia na wenye kazi, tunaanzia na wenye kazi. Nataka sasa tuonyeshe kile atapea mpenzi, tuonyeshe, tuonyeshe, tuonyeshe siku ya leo. Ai!
Usimpe kidogo sana, usimpe kidogo sana, umempea kadogo sana. Umpe kubwa.
Haleluya. Wamenyamaza, wamenyamaza sana, wamenyamaza, ni tamu sana, wamenyamaza, ni tamu sana, wamenyamaza. Sasa watawa tuambie sasa, wataanzia huku ama huko? Mtaanzia wapi? Mafuta yetu tuanzie mafuta yetu, na sisi hapa bado twangoja, ni kidogo sana tunakuja. Wazazi wetu tawaheshimu.
I'm gonna praise oh daddy, yeah. I'm gonna sing for you. Oh, in every situation, oh daddy, yeah. I'm gonna sing for you. Oh, nitakuimbia baba, yeah. Nitakusifu tu, oh, kwa kila vyovyote tu, nitakusifu tu.